Sijui unanielewa kwa makini.
Amen.
Kuna kitu huwa kinanishangaza. Mtu unakuta amemilikiwa na pepo. Yaani pepo liko ndani mwake linaishi tena halina wasiwasi wakati ni adui. Adui yako anaishi ndani mwako. Hivi ulishaona hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ndani yako una mamlaka na wakati ndani yako una upanga ukatao kuwili. Kuanzia leo naachilia utukufu na damu yako ikamzunguke. Ninakamata kila nguvu ya shetani, laana za kila namna, kila aina yote ya mapepo. Kijana mmoja, binti moja, kuanzia leo naachilia utukufu na damu yako ikamzunguke. Kidole hiki ninakamata, ninaondoa maumivu na ninaondoa uvimbe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kunja namna hii, kunja namna. Bwana Yesu akawapaka mafuta, akawapa uweza na mamlaka. Nami Bwana Yesu naomba siku ya leo unipe uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Unipe uweza. Tulia tu kidogo, moyo wako weke wazi, iko nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka muda huu huu. Nikarabasika. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu iliyotembea siku ya Pentekoste, zilitokea kama ndimi za moto, na ndivyo zitakavyotokea kwako. Ikarabasika. Iko neema inatokea. Wako watu watakuwa majasiri kama simba. Asante Bwana mwenye mamlaka, Mungu wa huruma. Asante Mfalme mwenye uweza. Pokea neema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Likarabasika. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna neema inatokea kuanzia sasa. Iko neema. Yes. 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 Hata wale walioko nyuma wapokee neema na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Uko ujasiri utatokea kwa watu. Iko nguvu itakayotokea, hakuna mtu atakayeizimisha. Iko neema itakayotokea, hakuna mtu atakayeizimisha. Likarabasi. Asante Bwana mwenye nguvu unayetenda kazi. Kama utumishi mpite muombee wale watu. Weka mikono kwa hawa watu, weka mikono. Natamani, naomba pite asimame hapa. Apenye tu mara moja asimame hapa. Naomba utumishi tuweke mikono kwa hawa. Weka mikono ili Roho Mtakatifu apake mafuta.